Serikali ambaye nimekuwa nikiiongoza sasa kwa karibu miaka 10, nimejaribu niwezavyo iwe serikali ya Wakenya kutoka Moyale mpaka Namanga, kutoka Mombasa mpaka Kisumu, Wakenya milioni 40 na sasa actually karibu Wakenya milioni 50. Si ni kweli? Na tuone vile tutaweza kuinua wote pamoja, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ambaye nchi yetu inaweza kutembea. Hata factory leo nimeingia hapo, nimeona ya kwamba ile mashini ilikuwa imevunjika, imetengenezwa, na nimehakikishiwa ya kwamba kiwanda kitaanza kufanya kazi this Sunday. Sunday hii inakuja. Na leo hii nimerudi tena na milioni 450 ya kumaliza kulipa wakulima wote ambao hawajalipwa. Tunaelewana wenzangu? Na hawa watu mimi nataka wawe wamelipwa by this coming Friday, kila mkulima kwa akaunti yake awe na pesa yake kwa akaunti yake. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nawaambia chungeni sana. Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, uzee sio ugo, uzee sio nini?